Na mtazamaji wa Global TV, moja kwa moja kutoka Imbilili ya Juu hapa mjini Babati mkoani Manyara. Leo hii ni habari njema kwamba yule Mtanzania ambaye tuliripoti taarifa zake, yule mama ambaye aliotwa nyama katika uso wake, leo hii aliweza kusaidiwa na Rais Samia Suluhu Hassan na kwenda kupatiwa matibabu. Takriban mwezi mzima ameweza kukaa katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili pale jijini Dar es Salaam. Sasa leo hii nikapata taarifa kwamba ameruhusiwa na kijana wake pia amekwisha kuruhusiwa na wapo hapa kijijini kwao hapa mjini Babati. Na hapa kama ambavyo tunakwenda kushuhudia kuzungumza nao, watueleze namna ambavyo kwanza walipata huduma na kuendelea kupata basi zile stahiki muhimu, kwa maana kwamba dawa pamoja na mahitaji mbalimbali. Watatueleza pia msaada huo umewasaidia kwa kiasi gani kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuka huyu mama ni yule ambaye tuliripoti taarifa zake miezi kama mitano iliyopita, kwa sababu ilikuwa mwezi wa 5 mwaka 2022 tuliweza kuripoti taarifa zake, na baadaye alikuja akapata msaada kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan juu ya matibabu pamoja na malazi, ambapo serikali iliweza kugharamia pale katika jiji la Dar es Salaam. Lakini pamoja na hilo, kuna Mtanzania mwingine ambaye tulishirikiana naye kama mdau wa Global TV ambaye yeye anapatikana kule kule Dar es Salaam, ndipo alitumia pia nafasi hiyo kutoa msaada wake, kwa maana mama atakuja kutueleza ni msaada gani aliwasaidia mpaka leo hii walipokuja kuruhusiwa. Hii ni Global TV, karibu sana kwenye interview hii hapa.
Kwa majina naitwa Esther Kwako, mkazi wa kijiji Imbilili ya Juu. Tumepata msaada kwa wagonjwa kutokana na kurushwa mtandaoni, ndipo tulipoonekana na ndo msaada tukapata kwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara alitupigia jioni kwamba gari linakuja, jiandaeni. Tukajiandaa. Baada ya kujiandaa, tukachukuliwa hapa tukaenda hospitali ya mkoa. Tulifika pale wakatuambia kwamba safari kesho ya wagonjwa wanapelekwa Muhimbili. Rais amewaona kwenye mtandao. Baada ya kuwaona ndipo akasema wafike Muhimbili. Kweli wakatoa gari na wakaenda Muhimbili, wakafika salama. Matibabu yakaendelea na mpaka sasa wamerudi. Ndio mgonjwa anaendelea vizuri kwa tulivyomuona, na tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa msaada aliotoa, na sio kwamba ni huyu tu, pia anapoona walemavu naomba awaangalie kama huyu alivyomwangalia.
Kwa upande wa hali ya safari ikoje?
Anaendelea vizuri, sijaona shida yoyote, ila changamoto ni bado tu hajanyooka, ila ule mzigo ambaye ulikuwa unamtesa umepungua.
Nataka
Changamoto yao wagonjwa wote hao wawili, changamoto walizokuwa wanapata ni nzito sana. Walikuwa kwenye wakati mgumu, maisha magumu, na kama vile hali ilivyo, wagonjwa kwa kweli walikuwa na mtihani mzito. Matibabu ilikuwa ni ngumu kidogo, kifedha, yani hali ilivyo ni ngumu.
na mpaka sasa hivi wamepata msaada wa kimatibabu, pengine malazi ya hapa nyumbani na mahitaji yoyote hapa ambayo wanakabiliwa nayo.
Ndio. Kwa malazi, nawashukuru watu wa Yanga pia walisaidia sana kwa upande wa mama. Yaani naomba, yani wasikate tamaa pia, na hata sasa wamerudi, endapo wanaendelea kuona, nadhani pia waguswe waje waone tena. Ila kwa upande wa safari ana changamoto nzito, changamoto ya malazi bado ni magumu. Nawashukuru wa Tanzania, kuanzia mwanzo walituchangia na kupata huduma ya mkoani pia walichangia sana, tukapata huduma kutokana na fedha za mtandaoni, na bado hawajakata tamaa, waliendelea kutuma, na hata sasa nadhani wanaeguswa wanaendelea kutuma. Lakini pia namshukuru mfadhili ambaye ni Shafi Idi, amewasaidia sana. Pia alikuwa anawaangalia wagonjwa, yani amewasaidia kwa ujumla vitu vingi sana, kutokana walivyokuwa Muhimbili, matunda, chakula, asilimia ya pesa pia alikuwa anawapa. Kwa hiyo alikuwa anawasaidia sana sana.
Kwa upande wa rais, yeye aliwasaidia nini?
Kwa upande wa rais, Alitusaidia matibabu, pia alitusaidia kuwahudumia wauguzi ambaye wanawasimamia kifedha.
Marahaba.
Kwa jina naitwa Safari Gidale, mkazi wa Imbilili. Mimi katika wagonjwa tulioenda mimi na mama tulipelekwa nani Muhimbili nitibiwe vizuri, na mimi cha muhimu nashukuru tu wale waliotusaidia pamoja na Mheshimiwa Rais na wengine. Sina zaidi, wengine mshaongea. Kwa safari ilivyoanza ile siku ya kwanza tunaenda da Muhimbili, kwa kweli nilisikia faraja sana, kwa sababu ile hali ilikuwa inaniumiza sana wakati nikilala.
Na sasa hivi hali ikoje?
Kwa sasa hivi hali naona ni nzuri, sio mbaya, ila kwa vile bado yale hali ya kunani yale bado ile maumivu yameisha, lakini kidonda kwa ndani kama vile iko bado kidogo tu, lakini sio mbaya, sio kama sawa na mwanzo.
Hali ya malazi hapa nyumbani ipoje sasa baada ya kurudi kutoka Dar es Salaam, matibabu mwezi mmoja takriban na siku kadhaa?
Kwa matibabu yalienda vizuri, matibabu yalikuwa ndani ya miezi 2 na wiki 2. Na kwa kuhusu malazi hapa nyumbani, kwa upande wangu kweli bado sana,
Unalala chini au
bado nalala chini kama mwanzo tu. Na mimi nachoomba kwa wanaweza kunisaidia masuala ya malazi, nachoomba hicho tu kwa sasa hivi, kwa sababu naweza nikarudi hali ya sasa hivi ya kulala chini tena, inaweza ikatokea kitu chochote kile nikawa kwa sababu nimefanyiwa operation alafu bado nije nilale chini, itakuwa inaibua tena magonjwa mengine.
Kwa
Kabla mama alikuwa hajaja nilikuwa nalala. Sasa kwa leo kuanzia leo itakuwa talala hapa hivi.
kwenye hii jiko hapa chini au kwenye godoro?
Godoro hamna, lakini nitaandika mifuko tu.
Inakupa tabu kiasi gani kulala chini na hali uliokuwa nayo?
Sana, yaani inaleta tabu sana, utakuta napata maumivu ya mgongo na kwa hii hali yangu niliyokuwa nayo, kwa sababu asilimia kubwa nalala na mgongo.
Kwa Watanzania ambao wanakutazama, pengine wana lipi la kueleza juu ya hali yako na hali ya mahitaji hapa nyumbani?
Kwa kusema kweli, mimi naomba tu msaada kwa hali na mali, hata tupate malazi mazuri kwa wenye uwezo na wale ambao tukaona vitu kwa uwezo wa haraka, ile msaada wa haraka wanileta godoro na kitanda kama itawezekana.
Asante. Kwa majina naitwa Hemedi Samuel. Tulipata huduma hospitali ya Muhimbili, tulipata huduma vizuri kupitia Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile tulipata huduma kutokea kwa mfadhili mmoja anaitwa Bwana Shafiki Rashidi. Aliweza kutupokea pale mjini, alituondolea gharama za kuishi katika mazingira magumu, akatusogeza katika mazingira mazuri. Mama alipata nafasi ya kuishi kwake bure, mimi nikaendelea kukaa hosteli. Na basi alikuwa anatuangalia kwa huduma ndogo ndogo pale tunapokuwa tumepungukiwa. Kwa hiyo msaada wake ni mkubwa sana kwa upande wetu, alitusaidia kwa kiwango kikubwa, na alikuwa yuko karibu na wagonjwa kutoka tunapotoka nao huku Imbilili mpaka pale hospitalini, na mpaka hivi tuna wale wagonjwa tulivyorudi, yuko na sisi bado karibu sana.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.